Hata mimi nimefurahia kukukuta.
Hata mimi nimeshukuru sana kukuona, it's a long time. Yani nimekaribishwa tu zaidi.
It's a long. Asante sana.
Hata sikuwa nimejua ati mama unakuja, lakini nikasema sawa, sisi tu clean tujue tu ni nani mgeni anakuja.
Yeah.
We? Lakini karibuni sana, tumeshukuru. Next time ukikuja mambo itakuwa sawa.
Asante. Ah.
Miriam, next time next time nitakupikia kuku ya Mluya mpaka usikie yenyewe kweli umeridhika.
Miriam ndio hajui huku. Miriam ndio hajui kuku ya Mluya vile inakuanga huku.
Aki, tumwambie.
Miriam anashangaa, anaona director anavanga masuti. Anatoa wapi suti na wake hakuna.
Hata haya, unaona kama anashikanisha? Haoni.
Ah, bado anashangaa.
Anaona kama ni dream.
Eh, bado anashangaa.
So, wacha mimi niandalie hao watoto kitu. Nione ni nini nitaandaa hapo.
Okay.
Eh.
Ndio, shika.
Miriam usijali.
Ni kwa sahi tu aki. Nisamee kama nimekukosea, lakini ni sahi tu.
Lakini vizuri tumejuana leo.
At least umejua mimi ni Mary na mimi nikajua wewe ni Miriam. Si ndio?
Mm.
Next time ukikuja unapata wewe nakujua, si ndio?
Na hii kitu yenye nakataa kuingia sijui ni kwa nini.
Tena. Acha nikuonyeshe.
Yeah.
Nasema mzee alikuwa ametoka.
Oh, na vile nilikuwa nimemumiss yake.
Tuombe tu Mungu maybe arudi kama bado uko hapa sasa.
Nimemumiss.
Aki,
Pilika ya hapa na pale. Haizi tulia saa hii. Saa hii sasa atatulia tutalala njaa yake.
Oh, kama nyumba we mimi mpaka
Tungekosa hata hiyo chocolate angekaa, tungekuwa tumekaa hapa.
haki, haki.
Sio lazima atoke.
Wacha akimbia hapo na pale. Mungu najua ataendelea ku
lakini hata yeye shetani afurahiangi. Hizo deliverance yenye mnapiga huko nje si
Awe.
furahi.
mchezo.
Haizi furahia.
Wacha nikwambie Bella. Kuna siku yenye Pastor Nancy ameenda kuombea. Uliona ule mama mwenye alikuwa paralyzed?
Eh.
He, si ameniambia Miriam tufuatane.
Nilishangaa.
Mimi hata sijaiona deliverance. Wa?
Wewe kwani ulideliviwa aje?
After hapo, nakwambia after hapo, asubuhi yake sasa tumeenda home tukarudi.
Ama huku unajisikia?
Tumeenda tukarudi. Asubuhi yake sasa huku kutoka hapa ni kama iliruka kwangu. Kutoka hapa nilikuwa naumwa na mguu nasema hapana. Hata kazi karibu niache. Watu walikuwa wameniambia nishikilie pastor.
Nilienda hapo na imani ya fifu, ikatoka kwa huyo ikaruka kwako.
We, nilikuwa yaani nilikuwa nauliza huyu mama, unajua ni ile bado sijaingia kwa kanisa vizuri. Sasa ndo naonye.
Naonyeshwa.
Sasa nilikuwa napata huyo mama ananiangalia vibaya nashinda huyu mama ni nini nimemkosea, kumbe ni mapepo. We?
Wewe unasema wewe ulishajiona, unajionanga, unarudi kwa video kujiangalia.
Sitakangi hata kujiona mimi.
Rudi ujiangalie uone penye pia wewe ulitoka, si rahisi.
Deliverance si mchezo. Deliverance.
Deliverance.
Juu mapepo unajua unaweza ombea mtu ako na mapepo hapa, itoke hapo irukie mtu mwenye ana imani hapo. Senye hauko strong in faith, itakuingia tu vizuri sana. Na inaweza kosa kukuaffect hizo saa, maybe uende ulale asubuhi zianze kufanya kazi.
Haki, haki.
Juu hapa zinatoka kwa moto, zikichomeka zikuje ziingie hapo zitulie kwanza zipoe.
Asubuhi nilikuwa
Ziamke asubuhi.
We?
Ndio.
Mimi asubuhi nilikuwa nasikia hapana.
Naona hizi mission ama ukiona watu wakifanyiwa deliverance, kwa nini unapatanga mapasta wengi wanasemanga songeni kando?
Huku.
Songeni kando juu.
Zisiwarukie. Songeni.
We?
Juu sasa utakaa hapo uangalie. Unajua sasa pastor anaomba, wewe unamwangalia. Kwa nini usimsaidie kuomba? Utamwangalia na zitakuingia.
Unajua ukiona mtu akiomba, akiomba, akiomba na unafaa kuwa hapo unaomba una.
Pia wewe ingia kwa roho, omba na yeye.
Lakini
Utamwangalia akiomba zitakuwa zinatoka huko zikikuingia pole pole.
zikikuingia. Ama ukienda mahali unasikia ni maombi unakuwa umejipa kabisa.
Mimi asubuhi nilisema never in my life kwenda hiyo deliverance tena.
Sasa ujue Pastor J ndio anafanya hiyo kazi. Alafu useme ati tutakunywa chocolate. Hey, we.
Itaisha. Ni challenging lakini
Ni challenging. Ndio uonekane au unafanya kazi ya Mungu kumbe hata ni ya mashida.
Lazima kuwe na ma challenges by the way.
anakusha by the way, hivyo ni Mungu anakusharpen.
Lakini ukishapeniwa hivi, mambo inaenda sawa.
Ah, unanyoka huko mbele na hakuna kitu inaweza kutingiza.
Kuna kuwa kuzuri. Hey, tumeshukuru sana.
Karibu sana mama.
Sasa Bella, nimefurahia sana na ninajua Mungu ataendelea kukubariki.
Karibu ma. Amen.
Na hii ni mapito tu, Mungu ataendelea kutenda mema kwa sababu ni mwaminifu.
Kweli.
Wewe ukijua ukikaa ni mke wa mchungaji, so lazima usimame imara ili ukaweze kuona mkono wa Bwana. Lakini hiyo ya mke wa mchungaji, kuna mahali nataka kukupeleka, ndio nikwambie mke wa mchungaji. Ndio
Kuna vitu unafaa ufanye.
Vitu si rahisi na si rahisi.
Lakini nakwambia si kurahisi.
Utakuta watu wamejaa kwa nyumba, unashindwa sasa utafanya nini? Wewe ni watoto wawili, unakuta unaongezewa watoto hivi mpaka unashindwa,
Mimi si hata na leo yenye si wangu bado.
imagine, si unaona nimekuta watoto mpaka nikasha, ni akina nani? So ni vizuri kujitia nguvu, na hata sasa nikwambie, kwa sababu hii nyumba tangu mwingie mulika mkaanza mashida. Unaona? Mnaanza mashida, mna shida na kulipa rent, mnakuja wanataka kuwafukuza kwa nyumba. Sasa unajua, ndio nataka kukwambia upunguze watu, kwa sababu watu wote hawafanani. Utaweza kukuta hata mtu amekuja ati amekuja na uzuri, kumbe mtu ako kwa mission. Unaona, anakuja yani akifikiria vile ataweza kumwangusha. So ambia Mungu akusaidie. Ninajua unapenda watu. Si hata mimi nimelala kwa hii nyumba, najua napenda watu. Lakini sana sana sasa je, ujue amekuwa mchungaji, si wakati tulikuwa tunamuita director. Na kwa mchungaji hakufangi, yani kila mtu anaingia, kila mtu anaingia, mpunguze tu, kwa sababu mtu hujui ni nani ataweza kufanya jambo.
Kila mtu anataka vizuri.
Sababu sasa hii masaibu, hii mara kufukuza nyumba, mara hakuna chakula, mara nini, na sana sana hata ukifuata unakuta watu wengine hasi watu wazuri. Unaona? Kwa hivyo hapo uambie Mungu akusaidie ili ukaweze kujua vile utakaa, kwa sababu hapo ni Mungu atakusaidia tu.
Amen.
Hakuna mtu mwingine, ni Mungu tu. Hata mimi nilikuwa tu hapo, lakini
Unapiganga simu hata saa 9 ya usiku. Naambiwa pastor aki niombe.
niombee, kumeharibika.
We.
Ni saa 9 uko na usingizi na utaomba.
Lakini ukikuwa pia kukuwa mke wa mchungaji, aki umelala tu vizuri. Wewe hata ni mwanamke tu anapiga. Saa 9 ya usiku sasa kama sikuelewa.
Imagine. Ona wengine wanakujagi na nia nzuri. Kwa hivyo ndio nakwambia tuko na, I have a story to tell you. Vile utajua, kwa sababu hii kazi si rahisi.
Si rahisi
Unakuta mambo ni mengi sana.
sana.
Mambo mengi sasa dunia ambayo tuko ni mbaya na dunia iko na mambo. So lazima tutegemee tu Mungu ili akaweze kutusaidia. So nimefurahia sana Miriam, asante kwa kunileta kuona Bella, hata kama unabana.
Si ati na ban venye sikuwa namjua.
Oh.
Sasa unajua lazima umuongeleshe, hivyo ndivyo uweze
Okay. Busy.
kuona kama nia yake iko mzuri ama ni mbaya. Najua si vizuri ati umewelcomiwa kwa mtu na mi nimezoea kuona nani Bella kwa TV akiwa sawa. Lakini sasa sikuwa najua situation iko hivyo. Unaona? So nilikuwa nashangaa kwa nini hajatuwekea. Unaona hata wewe unaweza kuwa na ile mafikira wako mzuri ama ako mbaya.
Ama anawafukuza.
Ama anatufukuza na hatujui. Ama sisi ni Wakikuyu. Si kuna kuanga na hiyo kimila yetu.
Oh. Afande Mary anakuanga mzuri, si mbaya. Vile nimemjua.
Ukikuyuni yetu na tunaambiwangwa ukienda kwa mtu upewe chai yenye haina sukari huko utakikani.
Ui.
Sasa umeona? Na ukienda upewe chai hivi na iko na sukari kwanza utest ujue huko umewelcome. Sasa mimi venye nimechukua kwanza ameniletea na alafu ina sukari nikajua basi huko tume
Amtakikani.
si ati watu wangu si ati
Sasa kama sukari hakuna, kwa Kikuyu mila iko aje?
okay.
Unaweza letewa, kuna wenye wanaweza leta haina sukari, wanaficha, si ndio?
Kuna wengine wanaficha
Na kama ni ukweli ukweli hakuna hiyo sukari.
Hiyo tunaelewa. Lakini kuna wengine wanaficha, hujui kama sukari ilikuwa imefichwa. Sasa kama sikuwa najua hiyo situation, but sasa hii kama nimejua.
Lakini unaona at least tumekuja leo hata kina Lucky watakunywa uji kuna sukari.
Aki, oi. Aki Mungu ni Mungu ni mwema.
Sasa watakunywa uji na sukari. Juu leo amekunywa, lakini wajazoea walikuwa wanatema tema, lakini ikafika mahali njaa ikawashika zaidi.
Oi.
Ikabidi wamekunywa.
Wakakwe. Oi, lakini naomba Mungu institution ikaishe.
Lakini Amen.
Ikaisha.
Ikaishe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na najua Mungu ataweza kutuma mtu nafanya jambo kubwa katika nyumba hii.
Amen.
So ninajua Mungu ni mwaminifu na kwa mtumishi wake hawezi akaachilia. Hata kama mtakunywa turungi, hata kama mtakunywa uji ambaye haina sukari, sio sasa si tumekuja.
Hivyo hivyo tu ndivyo Mungu atatuma mwingine na atafungua njia, you know?
Bye. Usiwatungojangi mwenyewe ajilete. Atumianga watu.
Mungu anatuma mtu. So usikufe moyo, endelea tu kuserve Mungu na ujikaze.
Ajikaza.
Useme hey, imekuwa wacha niache kuomba. Omba. Omba.
Niongeze maombi zaidi.
Kwa sasa ndio unafaa kuomba kabisa. Kwa sababu Wafilipi 4:4 inasema furahini katika Bwana katika siku zote. Imagine hatukwambia tu wakati tunapaka mkate na Blue Band Tunafurahia.
Ndio unafurahia.
Wakati tunakula nyama tunafurahia. Wakati hakuna unaanza kunungunika, you know? Kwa hivyo ni vizuri kushukuru Mungu kwa kila jambo. Si ndio? Na Mungu ataendelea kukubariki na kukuinua. So unajua nataka tuombe at least sasa ndio tuondoke. Kwa sababu nimefurahia sana. Nilikuwa nadhani, ui, nilikuwa naambia Mungu sikubali nimkute kwa kitanda. Lakini vile umetufungulia nimefurahia sana.
Furahia.
So tuombe kisha sasa ndio tuondoke, si ndio?
Si lazima wewe kaa tu.
Nilikuwa kuna kitu nimesahau. Acha tuombe. Kaa tu chini. Acha tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, twalibariki jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu umetuleta katika nyumba hii ya Pastor J. Bwana wa majeshi, ninakushukuru kwa sababu nimewakuta wakiwa wazima. Bera alikuwa mgonjwa, lakini Bwana unaendelea kutenda katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa na kila ataki zote za shetani katika jina la Yesu Kristo. Shetani hauna nguvu, hauna uweza kwa jina la Yesu Kristo. Kila magonjwa yote imeshindwa kwa damu ya Yesu Kristo, na kupitia kupigwa kwako Yesu tulipokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia uponyaji kwa Bera katika jina la Yesu Kristo. Kila maroho ambazo zitaweza kuinuka kinyume na maisha yake ikapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Mapepo ya uchawi na uganga tunaikemea na kuilaani katika jina la Yesu Kristo. Bwana, endelea kupigania Bera, endelea kumutia nguvu Bwana, endelea kumuinua katika jina la Yesu Kristo. Na muombea amani, na muombea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, masaibu anapitia, ninajua tu ni kwa muda, lakini Bwana unaenda kufungua milango na madirisha katika jina la Yesu Kristo. Uliambia, ulisema ya kwamba tunapopitia katika moto hatutaungua, tunapopitia katika maji mengi hatukatagharakishwa katika jina la Yesu Kristo. Hii familia Bwana hawataenda kwa moto wateketee katika jina la Yesu Kristo. Watatoka na ushindi mkubwa kwa jina la Yesu Kristo. Tumana Bwana wa mabwana, tuma malaika wako Bwana, tuma Bwana wa majeshi. Hii situation tumekataa. Change this situation, oh God, in the mighty name of Jesus. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu Mfalme katika jina la Yesu Kristo. Nyumba hii iko na watoto wanahitaji kukula na kukunywa. Baba wetu uliye mbinguni, tunakataa maroho za kukaliwa katika jina la Yesu Kristo. Usikubali nyumba ikose chakula, usikubali nyumba ikose maji. Bwana wa rehema, tuma mtu Bwana wa mabwana, fungua milango Jehova Jireh katika jina la Yesu Kristo. Fungua milango Bwana wa mabwana, tuma mtu Jehova Jireh akaweze kutenda jambo katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme wa falme, nyumba yetu ibarikisha mikononi mwako Bwana. Watakaoingia mara hapa wakakuwe ni watu wa baraka katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa maroho zote baya. Baba wa majeshi, nyumba ni vita ya kiroho ilikuwa inapiganwa, lakini katika jina la Yesu tunasimamisha kila ngome katika jina la Yesu Kristo. Shetani enda kwako, kwako ni kuzimu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaachilia baraka mara hapa. Kwa jina la Yesu Kristo tunaachilia baraka, tunaachilia baraka, tunaachilia uponyaji, tunaachilia Bwana furaha ya wokovu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, usikubali hata siku moja Bera akajirudishe akifikiria walianza kazi ya Bwana Ndio wamekuwa namna hii, lakini Bwana ukawatie nguvu ili wakaweze kusonga mbele, na waachilia baraka zako zikandamane pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme wa falme kwa wafanyikazi wao wote, wafunike na walinde kule adui kawaona. Na sisi tukiondoka, tunaomba ukakue pamoja nasi, tufunike na utulinde Bwana kule adui katuona. Siku nyingine tukikutana, tutakushukuru na tutakuinua, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen. Hi, my God, my viewers, Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuwainua. Tumefurahia, tumekuta Bella anajikaza. Nampenda sana kwa sababu ni mtu wa kujikaza.
Hakuna kukaa chini.
Tuendelee kuombea Pastor J na familia yake ili Bwana akaweze kuwakumbuka katika situation zote, na Mungu ataendelea kuwabariki. God bless you. Subscribe, share, comment and like. God bless you.
Umekuwa
Sabera, sisi tunaondoka.
Ai, asanteni kwa kunitembelea. Acha niwafundishe hapo chini.
Yeah.
Eh?
Utaenda?
Eh. Ai. Kwani
Hakika.
Hebu tembea.
mnanidharau? Twende.
Tuone kama itaanguka.
Juu mwenye nimefly nikikuja kwa kukuja naye. Nimekubeberuka.
Amekuja tu na Mungu wake.
Iya, tunaacha.
Twende tu na wasindikiza hadi hapo chini.
Haya.
Juu nimefly na nime
Akina umekuja tu. God is great.
hapo nje.
Hey.
Huko tu akia kunanga stima.
Oh.
Haki, na sijabeba simu yangu hata tujimulike director. Tarudi hapo ama tutume Miriam. Miriam hapo tu kwa TV stand kuna simu yangu hapo.
Akina, kwa nini sasa huko mweka stima?
Haki hata sielewi.
Hata za security light haki.
Security Na si ati hakuna, si ziko. Unaona sasa inabidi mtu anajiwekea kwa mlango yake.
Mnafaa mcomplain. Hii ni
Unapata ndo maana watu wanaingia ingia.
kwa sababu sasa
Sasa unaona sasa hivi giza kila mahali, utajuaje kama mtu ni wako ama
imagine huwezi ukajua.
kuja tu anakupita anaingia. Twende.
Okay.
Twende Miriam, mama unataka kulala?
Kama director utatumulika. Ndio uone.
Leta leta niwasaidie.
Miriam kuja twende wewe. At least nilikuwa na shida sasa tutaendaje?
Hiyo ni mazoezi tosha. Sasa nimeona kama nimepanda.
Nimekuja mpaka nika sweat.
Miguu zangu.
Nikasema hii Jay haangalii wazazi.
Alisema tu ni kuishi juu.
Yeye ni alijiangalia juu ni mdogo. Hakujua wazazi watakuwa kipanda.
Lakini ndio vizuri mkikuja huku kwangu mnapiga hesabu mnapunguza kilo moja.
Kai aki. Nilibeba mizigo nikasikia kama nitaitana.
Unafika sasa unashangaa kwani ufiki?
Hey, but God is great. Kama unatembea hivi akibera. We, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
Siwezi kubali kukaa chini. Ai.
Si mimi nakujua.
Lazima nitoke nitembee.
God is great. Mungu ni
Kama leo hii ni mara ya tatu kuteremka step.
Nasikia leo nimepunguza weight.
Lakini nini? CS nasikianga ni vizuri kutembea. We. Aki si nimefurahia. Si hata leo nitalala ka usingizi kazuri.
Karibu.
Although sijaona my son Jay haki.
Huyo nitamwambia akifika nimwambie apitie kwako, asiposhindwa
Hebu mwambie akishindwa aniambie siku ile atakuwa huku ndikuje.
ukuje.
Okay. Jesus. We.
Si hata siku nikitoka tu hospitali nilipanda tu stairs kutembea.
Tumechoka.
Hata wakati ulitoka hospitali ulikuja hivyo. We. Uling'ang'ana.
Haya, director aenda mbele.
Upitie huku.
Tupitie.
Tupitie hapo ndivyo kuwe na security purposes.
We, God is great. Si lazima tupeleke mpaka kwa geti nijue kweli anafika kwa geti.
Nafika. Sasa mimi natembea.
Enyewe.
Natembea.
Wa. Kwenda huku kwenye umebarikiwa magari proper.
Aki. Najua kuwa na jirani hapa na gari unaona eh?
Unajua ni vizuri.
Director anasema mwangaza, usipite umulike na nyuma.
Uende nyuma tu.
Oh.
Sasa uko na huko.
Oh, hatuoni. We, God is great. Nimefurahia sasa. Nimejua sasa at least. Siku nisingetaka nikukute kwa kitanda ningestuka sana.
Hai, kwa kitanda nao tuliacha hospitali. Hata hospitali nilikuwa nakaa kwa kitanda juu ni hospitali.
Haki.
Natoka tu natembea nje kidogo. Na narudi.
Enyewe. We?
Hata Jay leo ni kama hakuwa na mafuta, ameacha gari.
Si ndio unajua nilikuta gari. Saa kwenda kwa nyumba hakuna. Nikashindwa leo alienda na nini?
Aliacha.
Aliacha.
Ndio ile.
Ui.
Takakaa parking kidogo tu. Mungu akibariki mafuta tena turudi tuende mission.
Haki. We, pole pole tu.
Pole pole. Mambo ni pole.
Na mambo itaenda sawa.
Haki mami nakufikisha hapa kwa Jay.
Haki ndizo.
Siwezi pita juu niko peke yangu.
Haki si nimefurahia. Poa sana.
Poa sana.
Mungu akubariki sana.
Barikiwe nawe mama.
Hazina kukuinua. Uzina kujita.
Hapa mtapata pikipiki.
Hapa tutaitisha kipige.
Sasa hii unaona zinapita pita.
Hata ndio hiyo inakuja.
Ndio hiyo inapita. Hata pale hapo juu kidogo kuna stage.
Sawa sawa.
Sawa, mama.
Barikiwe sana.
Barikiwe.
May God bless you.
Karibuni.
Tutaonana siku nyingine.
Aya.
Sawa sawa.
Miriam. Bye.
Na
Bye. Tembele tena.
usiende na vitu za director. Sawa sawa.
Aya. Usiku mwema.
Haya. Sawa sawa. Tutaongea.
Aya.